Ndugu yangu Josh.
Ndugu yangu Mari.
Mambo namna gani huku?
Mambo salama, sijui ya kwako.
Mambo yangu ni mzuri sana kama kawaida. Lazima huku tuendeleze hii maya. Na sasa kuna mambo moja mbili nataka tuzungumze.
Wapi hapo?
Nikuulize, vijana si kuna mmoja wa mganga?
Shida hapo.
Nikuulize, unajua kuna mambo ingine lazima tujadiliane hapa. Sasa huyu mtoto wake mganga, mi sionangi kama wanafanana. Hafanani na babake mganga, mganga Nzaka, hafanani na yeye. Hafanani na mamake. Sasa hayo ni mambo muhimu sana nataka uniambie, kama unajua wewe ni rafiki yake mganga, unaweza kuwa maybe kwa njia moja ama ingine unaifahamu ama iko namna gani.
Unasema ni kweli. Hawa watoto, huyu mmoja ambaye ni wa mganga.
Huyu mmoja anaitwa Steve.
Huyo sasa. Huyo mtoto.
Wa mganga si ni wa mganga ni huyu anaitwa Tinda. Huyu ako mbele. Unajua mimi mwenye anafanana na mganga ni huyu anaitwa Steve.
Huyo ndo.
Huyu anaitwa Tinda ndiye wa mganga, lakini hafanani.
Hapana.
Hiyo mambo unaiona wewe?
Huyu sasa unaona kama ndiye huyu anakaa na mganga, huyu anaitwa Tinda.
Unajua mimi sikuwa nawatofautisha.
Tinda ndo anakaa na mganga.
Ndio wa mganga.
Ndo sasa watu wanasema ni mtoto wa mganga.
Oh, sasa huyu Tinda hafanani na babake, sijui mambo iko nini.
Sasa si ndo nilikuwa nakuambia unasema ni kweli. Lakini kuna kitu kimoja tunataka nikuambie. Lakini hiyo ikuwe ni siri. Siri kati. Unamfahamu mganga?
Vizuri, mganga Nzaka huyu mwenye anawika hii huku.
Hatari sana, hatari sana. Sasa wakati hao watoto walikuwa wanazaliwa,
Wakati walikuwa wanazaliwa.
nilikuwa pale pale.
Ulikuwa unajua siku ni kama kwani unaogopa siongee kwa sauti, tuko wawili.
Nilikuwa pale pale. Inamaanisha unisikii ndugu yangu?
Sikusikie.
Nilikuwa pale pale. Sasa wakati wao watoto walikuwa wanazaliwa, huyu mmoja unasema afanani na babake.
Huyu Tinda sasa.
Tinda, huo ni ukweli.
Ndio maana nashangaa ilikuwa ukweli aje?
Ni ukweli.
Ilikuwa ukweli aje?
Mimi sasa bibi yake mganga alipokuwa anajifungua huyu mtoto, kulikuwa na shida.
Shida gani?
Mganga mwenyewe, najua ni yeye kusema,
Kabisa.
alikuwa anataka mtoto wake amrithi
Unataka kumaanisha mrithi hiyo unganga?
uganga wake na wa bibi yake wote.
Na sasa ilikuwaje ndivyo? Sasa huyu mtoto ni zaidi mganga ama unamsema kitu gani?
Hapana, sikiza nikuambie. Unaona huyu mtoto sasa, niliambiwa na bibi yake, kwa maana bibi yake hakuwa anataka mtoto wake akuwe mganga. Umeelewa ndugu yangu?
Naelewa nakupata, endelea.
Hakuwa anataka akuwe nini?
Hakuwa anataka aendeleze unganga ama unamaanisha vipi?
Bibi yake. Naye mganga alikuwa anataka mtu ambaye atamrithi.
Oh. Sasa ikakuaje?
Umeelewa ndugu yangu?
Na kuelewa.
Nikaambiwa nichukue huyu mtoto ambaye alikuwa kando ya huyu. Alikuwa anazaliwa, lakini walikuwa bibi ya mganga akizaa, kuna mwanamke mwingine alikuwa anazaa. Oh. Sababu ya kuchukua mtoto ambaye si wa mganga, sasa akuje akiachiwa uganga, ikuwe mtoto mwenye ameachiwa uganga si yule wake.
Si yule wake.
Ndio.
Sasa hivyo ndio ilikuwa ama ilienda aje?
Hivyo ndo ilienda.
Kuna mambo mimi sikuelewi vizuri. Unajua hii story nimekuwa, hii hadithi nimekuwa nikifuatilia. Lakini mbona nilisikia bibi yake mganga alikufa hiyo siku alikuwa anajifungua pia.
Hiyo siku ndio bibi yake mganga alikufa. Ilikuwa achague kitu kimoja.
Kwani alikuwa hali mbaya?
Alikuwa ni mbaya. Lakini ilikuwa ni kitu moja achague. Mtoto aishi ama mama aishi. Ndio akaambiwa akitaka mtoto aishi, mtoto ataishi, lakini yeye atakufa.
Sasa yeye aliamua acha yeye akufe ama?
Aliamua wacha yeye akufe na mtoto wake aishi.
Wa? Na nikuulize, hii mambo yote kwani wewe ni pia unajua unanishangaza ndugu yangu. Hii mambo yote umekuwa tu ukinyamazia huwezi nielezea.
Nimekuwa nikinyamazia kwa sababu unajua mganga.
Wa?
Ni mambo ya siri kweli.
Ni siri.
Sasa ulikuwa kazi gani ulikuwa unaendeleza hapa?
Mimi nilikuwa nimetulia, lakini si wache tutapatana ndugu yangu. Nirudi huko Ema.
Tutapatana. Unajua nimeshangaa sana.
Lakini hiyo story ndugu yangu, wewe usiambie mtu yeyote.
Nimeshangaa sana. Siwezi nikaambia mtu yoyote.
Wacha nirudi kwa kijiji Ema.
Wa, ndugu yangu umenishangaa.
Unafanya nini?
Sawa, twende nyumbani sasa.
Mbona uko na kuni kidogo?
Eh?
Mbona?
Unaona zangu penye ni mingi.
Ai, wewe hii ni ndogo.
Enda kutandikwa wewe.
Nikuulize. Unajua leo tuko na michezo wewe? Ati leo tunapaswa tupatane kwa uwanja leo na tufike mapema mani.
Kuna michezo nyingi. Kuna michezo.
Unajua jana ulichelewa wewe.
Ni kazi nilikuwa nayo nyingi.
Tufike mapema niku.
Enda nyumbani mimi.
Naona huyu mzee ashafika njia ya kwenda kwao. Wacha enda tu tutapatana.
Wewe tutaonana.
Sawa.
Tutaonana.
Sawa, wacha sisi tuende.
Sawa, bye.
Nilikwambia leo lazima nikujenge.
Sasa umefika wakati mwafaka sana wa mganga Nzaka. Nitimize ombi lenye tuliangana na bibi yangu. Ombi ambayo ni ya nguvu sana, kumwachia huyu mtoto wangu anaitwa Tinda ushukani, ama kumwachia mamlaka hii ya ufalme huu wa uganga. Na sasa ili nitimize ombi kama hili, lazima niwe rafiki yake Tinda ambaye anaitwa Steve. Ili ni ombi moja ngumu sana, lakini lazima nitimize kama mganga.
Utanijenga.
Nitakujenga, wacha tupatane huko kwa mchezo.
Kweli?
Kweli.
Nitakuja.
Sawa, usikose kuja.
Huyo kijana namuona. Namuona. Wanatoka kutafuta kuni. Kijana na mnyonga.
Sawa. Kwani nini shida?
Sikuje.
Shida iko wapi?
Kuna kitu kinaninyonga hapa haki.
Nini? Nini? Shida?
Namnyonga. Anakufa. Anakufa.
Nini shida? Shida. Shida.
Anakufa.
Josh, tulikuwa na rafiki yangu pale akaanguka akazimia.
Amezimia.
Kama ako hali mbaya.
Hebu tuende tuangalie. Hebu tuende.
Kama ilivyo kawaida ama desturi ya hii himaya, anayefariki tunamtuma kwa mizimu kwa mahali pema peponi.
Enda.
1, 2, 3, tumwekelee huyu ampeleke.
Enda. Ishia.
Kama tunakuheshimu mizimu. Asante sana kwa kutuchukulia mmoja wetu.